Dodoma na ni wageni kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Mbali na Young Africans kuwa wageni hapa, wewe ni mwenyeji wa hapa Dodoma. Tuambie namna ambavyo mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho.
Bismillah. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumesafiri leo salama na tumefika salama eneo la kazi. Kwa upande sisi wa wachezaji tumejiandaa vizuri ili tuweze kuwini katika mchezo wa kesho. Tunajua tunacheza na timu ngumu, timu ambayo ina wachezaji wazuri, lakini tutawaheshimu ili mradi tuondoke na pointi tatu muhimu.
Inshallah. Maswali kwa Masalanga.
Na Hussein Masalanga, wewe ni mwenyeji hapa Dodoma kama ambavyo umetangulia kusema, na unaenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons ambao kimsingi kuna namna ambavyo unakutana nao mara nyingi. Kama wachezaji mmejiandaje kwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons kwenye kiwanja ambacho pengine una historia kubwa sana na hicho kiwanja?
Sisi kama nilivyosema awali kwamba tunawaheshimu, ni timu nzuri, ni timu ina wachezaji wenye uzoefu na sisi pia ni wachezaji wazoefu na wana experience kubwa. Naamini kwa sisi tulivyojiandaa katika mazoezi ya kesho na leo tunaenda kumalizia mazoezi ya mwisho, tunaweza tukafanya kitu ambacho tumefanya hapo nyuma. Kwa hiyo sisi lengo letu kubwa ili tuweze kupata ushindi ili tusonge mbele.
Mabadiliko ya viwanja pengine inaweza kuwa vimewaathiri kwa namna moja ama nyingine kisaikolojia.
Sisi kama wanajeshi muda wote tuko vitani na hatuchagui kiwanja cha kucheza. Sisi tunapopangiwa tunacheza muda wote, wakati wote. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa muda wote, wakati wote, ili mradi kufanikisha lile ambalo tunalikusudia.
Swali la tatu kwa Masalanga.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wako walioko hapa Dodoma.
Kwanza tunawashukuru kwa kuendelea kutupa support kama timu, kuja kutupokea kwa siku ya leo, lakini pia tunaomba endelee kutuunga mkono. Naamini kwa kutuunga kwao mkono tunaweza tukafanya vizuri katika ligi yetu.
Sawa, hili swali Masalanga linahusiana na timu yako unayoichezea Young Africa pamoja na timu nyingine ambazo una ndoto ya kucheza pia baadaye. Nafasi ya makipa wazawa imekuwa ndogo sana kwenye timu hizi tatu kubwa, Yanga, Azam, Simba. Imekuwa ndogo na ni kuingia na kutoka. Tatizo ni nini, au kama umefanikiwa kwa nafasi gani kucheza kwenye timu kubwa akija kipa kutoka nje?
Mimi nafikiri sijaona kama kuna tatizo lolote, ila walimu, kila timu inakuwa na mwalimu wake na mwalimu yeye anachagua golikipa wake namba moja. Kwa sisi wazawa ni lazima tuoneshe juhudi. Huwezi kupata mafanikio kama huwezi kupata challenge.
Kwa nini muwe namba mbili nyinyi wazawa?
Challenge inatokea kwa sababu ya challenge. Lakini nafikiri timu nyingi sasa hivi makipa namba moja ni wale ambao wazawa. Labda hiyo timu nasemea labda timu ya huko.